Ni Jumatatu nyingine tena tunapokutana hapa kupeana taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunazikusanya na kukuletea hapa. Cha kufanya ni kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele iliyowako hapo juu ili wa kwanza basi kupata zile taarifa ambazo kila siku huwa tunaziweka hapa. Kumbuka hii ni Mtika Sport, na ili tuendelee kufanya kazi ambayo ni bora, na kusii baada ya kutazama video hii uache maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo imetukuka kila siku. Sote kwa pamoja tunafahamu timu ya Yanga jana ilikuwa ikishuka dimbani kwa kabili TP Mazembe ya nchini Kongo na kufanikiwa kuitandika magoli 3-1, magoli yaliyotiwa kimiani na Kennedy Musonda, Mudathir Yahya, Abbas Chuma pamoja na goli la mwisho likitiwa nyavuni na Tuisila Roizeni Kisina na kuifanya timu hiyo kupata alama tatu na kuvunja historia ya TP Mazembe ya kuondoka na alama nyingi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Baada ya mchezo huo kumalizika, tambo kutoka kwa mashabiki mbalimbali tumeweza kuziona, ikiwemo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe akisema Yanga wamefanikiwa kutokana na ubora wa timu walionayo. Lakini kwa upande wake mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohammed Dewji amekubali mziki wa Young Africans na kuvulia kofia kile ambacho walichokifanya, sambamba na aliyekuwa mtendaji mkuu wa timu hiyo ambaye amejiuzulu Barbara Jaime Gonzalez. Alichokisema Mo Dewji ni kwamba jana tumefungwa magoli, leo tumezibwa midomo. Ni jambo la kwanza alilozungumza Mohamed Dewji akionyesha ku appreciate kile ambacho amekifanya Young Africans. Lakini kwa upande wake Barbara Gonzalez amesema wanastahili hongera mtani. Ni jambo lake Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kwa muda mrefu na mwenye mafanikio makubwa kabla ya kujiuzulu, nafasi hiyo kuchukuliwa na Imani Kajula kwa sasa. Kaa hapa tuzidi kukupa taarifa na tetesi mbalimbali za michezo na burudani.